Mama nafikiri ameniweza, ameniweza. Mwenyekiti wa kijiji bado namtaka mke wangu. Ni mke wangu amechukua pesa zangu, nimemkopesha hizo pesa, ningeficha ningekula nyama pale, ningechoma, ningekula, ningenenepa. Shilingi 50,000, mke wangu kabisa huyo, yaani ng'ombe mzima nampata. Hey, halete mke wangu hapa, asinilete siasa, siasa zisizoeleweka. Unafikiri mimi mwenyekiti wa kijiji naingiliwa tu kiajabu ajabu? Lazima jipange unapokuwa unaniambia kitu chochote, lazima uongee vitu ambavyo ninaweza nikavielewa. Hivyo vitu wanavyoviongea mimi sielewi ni kitu gani ambacho anasema. Tena mtoto amekuja amenawiri, yaani amenawiri vizuri kabisa. Nikimwoa kama mke wa nne sio mbaya. Mwenyekiti wa kijiji nitasifiwa. Nina wake tofauti tofauti, kuna wazee, kuna vijana, kuna vijana zaidi, kuna watoto wadogo wadogo wanaelekea kwenye ujana. Hey, yaani nitaenjoy, yaani nikitaka nazunguka tu maboma yote, lakini sasa hivi hao maboma haya nimeshawachoka. Kwanza wamekuwa na jeuri, sijui wanaambizana, sijui wanasemezana, lakini mwenyekiti wa kijiji nitaongeza chombeza nikiiweka pale, yaani kama pilipili, yaani inapasha moto, chakula kinakuwa kitamu, kinashuka vizuri. Rebeka ni mke wangu mimi.
Yaani nisipokuwa makini na huyu mwenyekiti wa kijiji ataniendesha. Hey, zile pesa nitatoa wapi? Angalia sasa Rebeka alivyonitafutia matatizo. Hawa watoto wengine unapowaambia kitu wakae wakusikilize, hawakusikilizi kama mzazi. Mimi nimeshamwambia akae hapa nyumbani na niliweza kabisa, nilikuwa namlinda. Sijui aliniwekea nini katika chakula, nikashangaa simuoni tena. Yaani ameweruka weru, yaani kama sijui kitu gani yalivyopotea. Sasa hapa mimi mwenyekiti wa kijiji nampa nini? Na huyu baba alivyo na tamaa, usiangalie kweli akaja akanioa mke mwingine. Yaani ndo hapo nitakapopanda kwenye huo mgongo wake, nikanyage hizo mbingu, nizikanyage, yaani nizitatafue. Atashika adabu, yaani hata makamasi atamtoka, atajuta amenichukua wakazi gani? Yaani mimi na uzee wangu nikaolewe na mwenyekiti, mwenyekiti mwenyewe hajatulia namna ile. Hey, mama Rebeka nimeisha, inabidi nimtafute Rebeka kwa gharama yoyote. Kama anaweza anipe hicho kishilingi 50,000, anipe hiyo 50,000 nimrudishie mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti ataniendesha, mwenyekiti atanipeleka, mwenyekiti yaani huyu mwenyekiti alivyo anapenda, yaani anavyopenda dogo dogo. Basi kama una Rebeka nakwambia mishale yote ikawa imesimama, anasubiri tu ashoot. Hai hai hai, atanijua vizuri. Josephine, nasikia Claudia amefukuzwa. Ameambiwa hana nidhamu aondoke zake. Mimi si nilikwambia? Headmistress hawezi kumwacha hapa hata kidogo, kwa sababu ana mdomo na ameondolewa katika shule. Na ngoja, yani alete tena mdomo wake. Yani anakuwa anakupiga, alafu na wewe unanyamaza. Yani unamuogopa ogopa kwa sababu yeye anakaa na babako na mamako. Kwani ule si babako? Kwani ni babake? Yes, ana mamake pale. Mbona yeye anakaa kwa amani, alafu wewe wanakufukuza? Mi nimeenda kusema na ameondolewa shuleni na arudi tena. Tuone sasa atasoma wapi. Na hii shule ilikuwa ndo shule nzuri ambayo angesoma angefaulu vizuri na tungepewa sponsorship. Lakini yeye sasa anakuwa wa mwisho tu, anaiaibisha shule. Bora hata amefukuzwa. Usome kwa vizuri, manake Josephine kila saa unamuwaza yeye, unawaza tu. Bora amefukuzwa wakati sipo nyumbani, kwa sababu ningekuwepo nyumbani alafu akafukuzwa, yaani mamake ungefikiri kama mimi ndo nimemfukuza, yaani angenipa adhabu na kazi nyingi. Bora hata nimeondoka pale nyumbani, japo naishi na dadangu kwenye chumba kimoja, lakini bora nina amani kuliko ningeendelea kukaa pale alafu anaendelea kuninyanyasa na kunisimanga. Nashukuru rafiki yangu Imelda, umesimama kama rafiki na wakati wote huwa unanipigania. Nakushukuru sana, na pia nashukuru kwa kunifundisha. Leo naona kwamba imetosha kunifundisha. Ukinipa material mengine nitashindwa kusoma na nitashindwa kuelewa. Umeshanifundisha vingi sana kwa leo. Tupumzike basi rafiki yangu. Josephine, na we ni mvivu, hutaki kusoma. Sasa inabidi nikuletee sijui kitu gani ili uwe unasoma. Kila tukisoma tu unachoka haraka. Tusome some bwana. Wewe unajua tukifaulu shangazi yangu atatupa zawadi. Ananipa zawadi nzuri nzuri. We soma, jitahidi hivyo hivyo. Hata kama unachoka lakini unajitahidi hivyo hivyo tu. Mimi mwenyewe kuna saa nachoka na kunywa maji, napata nguvu naendelea. Yaani Imelda, mtu akikuona hawezi kujua hata kama kwenu ni tajiri. Manake namna ambavyo unasoma unajituma, Hata mimi mwenyewe ambaye nina shida sijitumi kama ambavyo unajituma wewe. Shangazi yako amefanya vizuri akawa anakupa zawadi, unavutiwa na zawadi za shangazi yako. Mimi sijawahi kupata mtu akanipa zawadi, lakini bado ninatamani kusoma, lakini kwa leo nimechoka, nataka nipumzike kidogo. Naomba nisamehe kwa leo, sitoweza kuendelea kusoma hapa. Niache nikapumzike, alafu baadaye jioni nitaamka tena ili uweze kunifundisha. Najua rafiki yangu una moyo wa kunifundisha, lakini kwa sasa nataka nipumzike kidogo rafiki yangu. Twende basi tukapumzike. Haya, tunaenda kupumzika, lakini baadaye tunasoma tena. Na tutasoma tena masaa 5. Tukisoma masaa 5 basi tunalala, si ndio? Sema kwanza, umekubali hujakubali? Ili kama hujakubali tunaendelea kusoma tena. Nimekubali rafiki yangu, nakataaje? Yaani sikujua kama nakutana na wewe kisirani kisokolo kwinyo. Sikiliza nikwambie, bwanangu mimi amenihadisia vizuri sana namna ambavyo alivyokufundisha adabu. Sio kila mwanamke unamfukuza tu. Unajua ni nguvu gani ambazo nimetumia katika ile kampuni yako ya ushenzi ushenzi. Unajua nimefanya kazi kwa muda gani? Naamka asubuhi nakuja na wai pale kazini. Bado mshahara unaonilipa milioni 2 bado haitoshi kunilipa mimi. You're supposed to pay me more than that kwa sababu nafanya kazi sana kuliko hata watu wote. Then ukanifanya nini? Ukanifukuza. Do you think mimi nitakuacha tu? Najua dawa yako umeipata. Na mume wangu alivyonihadisia namna ambavyo alivyokushindisha adabu, amekushikisha adabu, yani mpaka ukashika adabu kweli kweli. Nasikia ukajikojolea piri piri piri, na bado utajikojolea sana mwaka huu. Nasema utajikojolea sana kwa sababu usicheze na maisha ya watu na usichezee watu kama vile sahani ambayo imepasuka unachukua tu na kutupa huko. Unijui. Mwanamke huna adabu wewe. Unafikiri mimi umenifundisha adabu? Umenifundisha adabu kwa lipi? Sasa sikiliza nikwambie kwa taarifa yako. Hayo mashtaka nitakayo kufungulia hautoamini. Na nilijua sana ni wewe. Unafikiri sikujua? Yaani nikiangalia katika darubini yangu, yani nakuona wewe umenasa pale. Na maisha yako ndo hivyo hivyo yatakavyokuwa. Una elimu. Una elimu, huna nidhamu ya kazi. Ulitegemea mimi nikuweke wapi? Kwa mfano, Chantel inabeba mtu mgongoni. Chantel unataka nikupeleke wapi ukafanye kazi wapi wewe Clara? Kama hayo makampuni ambayo yanakuhitaji, mbona mpaka sasa hivi upo na randaranda? Nakwambia najua litakupiga. Hivyo viguo ulivyovivaa vitapauka mpaka utashika adabu. Usicheze na mimi wewe. Yaani usinichukulie tu kirahisi rahisi kwamba sasa ndo umekutana na bosi, unajidai bosi. Mimi ni bosi na nusu, naitwa Chantel Gonzalez. Ndiye ambaye nilitoa jasho langu kuianzisha ile kampuni. Umesikia wewe? Usijikute sasa ndo bosi. Kwa elimu gani ambayo uko nayo? Degree nayo ni elimu. Hivi unafikiri Clara ni mpumbavu? Ndio maana nakwambia mimi nimesoma, niko mbele yako zaidi kuliko wewe. Ukanifungulie kesi kwa mashtaka gani? Uliniona nilikupiga ama kuna kitu chochote nilikufanya? Sikiliza nikwambie wewe, umesikia? Bosi uchwara, mwenye kampuni uchwara. Ile kampuni nakupa hata miaka 2 haiendi. Nakwambia haiendi. Hakuna mahali ambapo mnaenda kwa sababu una watu ambao unqualified. Sio kama mimi ambaye nilikuwa naisaidia na kuibeba ile kampuni. Nani ambaye alileta wazo la social media? I was the one ambaye nilileta hiyo project. And then what? Ukaniangalia angalia ukanitupa kama takataka. Sasa subiri uone wenzako watakavyomchukua Madam Clara, uone namna ambavyo nitakavyofanya kazi, alafu niangalie namna ambavyo nitakavyoishusha kampuni yako chini, ndo utajua mimi ni Clara. Mwanamke ambaye umeparara kuliko wanawake wote duniani. Nikajua mwanamke umekuja tushikane mikono tuinyanyue kampuni ya Gonzalez Enterprise tuipeleke juu zaidi. Kumbe umekuja kuniangusha. Sasa subiria uniangushe. Yaani utaniangusha ndotoni. Labda ulale uamke, ulale tena uamke, ulale uamke. Na huko ndotoni kwenyewe bado nitainuka tu. Unanionaje mimi? Mimi najua ni kitu gani ambacho ninakifanya. Kama nilivyoianzisha ile kampuni ndivyo itakavyofika kileleni. Labda Chantel yawe amekufa. Alafu sikiliza nikwambie wewe, siku hizi wanawake hawana hayo mambo. Wanawake wanashikana, wanawake wanasapotiana, wanawake wanapelekana mbele. Sio katika hayo mambo ambayo huko. Hizo ni karne za nyuma sana ambazo upo. Sasa sikiliza nikwambie, Clara, mtu mwenye elimu yake, hakuna kampuni ambayo itachukua mtu uchwara kama wewe. Nakwambia. Na labda mimi Chantel sipo. Na kwa taarifa yako, utadorora, utadoda tena, utadoda tena na tena. Wacha nikwambie Madam Clara mwenye elimu yake. Mtu ambaye anafikiria kumwangusha Chantel ni mtu ambaye ni Rafiki wa kwanza kwangu katika uadui. Unaelewa? Nimeongea vitu viwili kwa wakati mmoja, huwezi kunielewa. Utanielewa baadaye, kwa sababu unanitia nguvu ya kuweza kukuprove wrong kwamba mimi ni Chantel na naweza na najua ni kitu gani ambacho ninakifanya. Umenisikia we mwanamke? Nadhani haujanisikia vizuri. Kama unaota ndoto za kuniangusha, Wacha nikwambie, yani ndo naendelea kupaa zaidi, kwa sababu hasira ambazo umenipa ni za kukanyaga zaidi. Na watu kama wewe mtadorora, yani mtatoa macho, huwaga mfanikiwi wala mfiki mbali. Haya, usinipotezee muda, kampuni inanihitaji na I have a lot of things to do pia katika ile kampuni. Huyu mshirikina sijui ameenda wapi. Watu wanapata wafanyakazi, mimi napata washirikina. Sasa ni mfanyakazi gani ambaye amekuja ameweka na alipicha la paka hapo kichwani, paka hapo kichwani, hata anajidai ni anapenda paka. Sasa huyu si mshirikina huyu? Sasa yani leo sijui nitakula nini, sijui nitakula nini, kwa sababu nikiangalia hizo sufuria zilivyokuwa nyeupe, halafu atajamaliza kazi, sijui ameenda wapi. Yani mimi yani sijui nimepata wapi hili takataka. Yani chikimama kilivyokuja kinalia, nikajua kitafanya kazi vizuri, lakini kumbe hata sio kifanya kazi, ni takataka tu, nimeenda kujizolea huko. Hebu angalia sasa hivi ni saa ngapi, hata chai sijanywa. Hivi Florest, nikuulize wewe na Amina mna vitu gani? Maanake Amina amekuja hapa anataka sasa ukatala uwe ujifunge mapazia. Hicho kiuno chako unajua eh? Hebu nieleza vizuri, maanake kabla sijafungua huo mdomo wangu vizuri nikamwaga sumu ambayo yuko ndani yangu. Wewe na Amina, Amina sasa hivi ulimwambia wewe unatengeneza mapazia, ulisema unatengeneza mapazia, ulimwambia hivyo Amina? Kwa sababu asingekuja hapa anakuja kukuulizia Florest yuko wapi akatengeneze mapazia eh? Florest, hapa nyumbani hata hakuna kazi ambayo unafanya. Nikikwambia unafanya unasema unaumwa miguu. Nikisema hivi unasema kiuno kinatalasuka. Nikisema hivi unasema mgongo umeparara. Nikisema hivi huyo Amina ametoana wapi? Kabla yani hapo Baba Lorenzo, hebu niambie vizuri, niambie vizuri. Maanake huyu Amina sitaki mazoea naye hata kidogo.
Mimi na Amina tunatoka wapi? Mama Lorenzo, unanijua mimi vizuri. Mimi siwezi kuweka hata pazia. Ha? Mama Lorenzo, hebu muulize vizuri ni nini ambacho ananifuatia? Ni nini ambacho anakitafuta kwangu? Unanijua vizuri miguu yangu kwamba inauma na siwezi kusimama hata kwa muda mrefu. Ndio maana mara nyingi huwaga mimi napenda kukaa tu. Uzee umeshaingia. Ha? Amina ananitafuta. Huyu mwanamke ni mwenda wazimu kweli. Yaani anakuja kunifuata hapa niweke mapazia. Mapazia? Amesikia mimi ni kijana mdogo sasa naanza kugegeduka. Anataka nigegedwe. Mama Lorenzo, hebu zungumza na huyo mpangaji wako. Sipendi tabia zake za kuja hapa na kuja kuniulizia. Amina. Amina huyu huyu. Huyu mwanamke ambaye ni mpunguani, ambaye hana akili nzuri, anakuja hapa anakuja kuniulizia. Wewe niache bwana. Wewe umepika nini huko ndani mimi nikale?
Wewe toa hizo macho kama bigiri. Yaani angalia kama umeona kitu ambacho kinaruka. Nikute kuna kitu ambacho kipo ambacho mimi sikijui. Nakwambia Papa Lorenzo, utanijua. Utanijua vizuri. Utanieleza katika huo kijana wote ulikuwa unafanya nini? Kwa sababu alivyokuja hapa na jeuri nyingi kama unavyomjua Amina, alivyo na jeuri nyingi. Ha? Alafu anakuja hapa na ananiuliza kuhusiana na Florest bila hata woga. Yaani amekuja kwa mama mwenye nyumba wake, anauliza mume wa mama mwenye nyumba. Siongei mengi, lakini siku hiyo nitanyoa hizo nywele na bati.